Kwenye biashara nyingine unayoifanya, kama unauza mahindi, utapuputua tuhela tuote, utapeleka huko kwenye madini na twenyewe tutaishia huko. Utatoka utaenda benki, utakopa hela na zenyewe zitaishia huko. Utaenda kwa marafiki, utakopa hela na zenyewe zitaishia huko. Halafu kila anayekuja kukushauri uachane naye, unamuundia bifu, mnakuwa maadui. Kwa nini? Matukio yote matatu yafuatane na wewe: umasikini, kukosa makao, kukosa presence, yani uwepo kwenye maisha yako. Mwisho unajikuta kila kitu kimekukimbia, ndio mpaka benki inakuja kuuza mali zako kwa kama vile kufilisi. Lakini sio maisha yako. Chanzo cha kufilisiwa kwa wachimbaji wa madini huwaga kinatokana na zile hisa, share ambazo wanakuwa nazo. Wewe unakuwa sahihi, wenzako wanakuwa ni wachawi, wanaenda kuweka kafara. Hiyo ndio inaitwa laana ya ardhi. Bwana atusaidie. Unanielewa vizuri? Ndio maana huwa nawasisitiza sana hapa, shughuli zote mnazozifanya wanangu, kabla hamjazifanya, asubuhi mkabidhi Mungu njia zako. Alfajiri saa 11 mpaka saa 12:30, saa 1 ndiyo maombi yanayotakiwa kuomba hapo. Biblia imesema, je, umeiambia asubuhi alfajiri yako? Umeiambia, umeiamuru alfajiri ili ikutii, ili ikufanyie unachotaka? Sasa wengine maskini ya Mungu, asubuhi hatuombi, tunaamka kama mbuzi tu, tunaenda kwenye kazi, huku wenzako wameroga kule. Kwa unakuja kukutana ni chuma baridi na chuma cha moto. Dei! Lazima watakuchemsha. Bwana atusaidie. Hiyo ni laana ya ngapi? Ya tatu, laana ya ardhi. Amen. Laana ya nne inaitwa laana ya kabila. Laana ya kabila ni mfumo wa hatia unaoitesa kabila lote na kuwafanya watu wa design hiyo kuwa na maisha na tabia na huruka na sirika za aina hii. Haujawahi kusikia mfano sisi Waha wa Kigoma tuna skendo moja inatajwa Waha. Kwani ni sisi ni wabishi? Kwani mimi ni mbishi? Mimi sio mbishi. Ila niko kwenye kabila la wabishi. Kwa kuna karakta zingine najitahidi kuzikataa, ila mwisho wake Eliki akibishana najitahidi najikuta nimebishana. Kama mwenzangu Fadhili, yeye anaweza kubishana hadi na redio ikazimika. Sasa tulienda Msumbiji juzi na Eric tukakutana na Muha wa Kirundi. Yeah. Hadi alituambia anajua Trump anakozaliwa. Akatuambia hadi Ali Khamenei anakotokea ni wapi. Nikasema tumeliwa. Hiyo ni kabila. Bwana atusaidie. Kila kabila ukifuatilia, mfano Wahaya, uzuri tuko na mchungaji Eric, yeye ni rafiki yangu, najua ni Muhaya. Pastor Eric, wewe kwenu Wahaya wanasifika na nini? Proud, wapenda sifa. Wahaya wapenda sifa. Na hata yeye kuna namna anaweza akakwepa, ila dumbwi. Muhaya popote alipo ukimsifia utakula vyake vyote. Wasukuma. Wasukuma. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mfano hii Masumbwe ni ya Wasukuma, si ndio? Ukitaka ujue hiyo ina asili kabila. Nenda hata kwa wale watengeneza sofa. Sofa za mjini unakuta ina rangi hii moja, ni nyeusi reza, ni reza nyeusi pote. Unaona? Nenda sasa sofa za Masumbwe ina rangi 70. Wewe imejaa Wasukuma saa hizi.
Ngoja tubeti hapa hapa. Wasukuma nyosha hivi. Waliomo humu, Wasukuma. Unaona si ni robo nzima ya kanisa. Haya, shusha. Wasumbwa nyosha mkono. Wasumbwa. Huoni ni ruka tu. Utapata jibu. Ndio maana nasema karakta za Kisukuma. Bwana Yesu atusaidie. Usione mtu tu anakuambia mshamba mshamba. Sio wewe. Kuna walioanzisha hiyo. Unajua waanzilishi, nilikuwa nasoma kitabu tena, tulikuwa wote tunasikia simulizi ya nani? Mwanamalundi. Yule mwamba ametembea na msafara wake wa watu 100 kutoka Bariadi kwenda Zanzibar. Wakafika baharini pale, akachukua kiatu akakitandika ziwani, wakachukua na miti lile lifimbo lake, wakasimama pale wanaume, likatembea baharini mpaka likafika Zanzibar, likawa linawabeba Wasukuma. Walipofika Zanzibar wakakuta vyoo vile vya kunya umekaa hivi. Yule mzee badala anya amesimama, akakipanda kule juu akachuchumaa kule juu kule, ndo akaanza kusema hawa ni washamba. Na mwingine naye akachukua katoto akakakalisha umo umo eti ni beseni, akaanza kukaogesha. Lakini unakuja kukuta walifanya hivyo sio kitu rahisi, walikuwa ni wazee wa imani, imani zilizobeba madhabahu. Ngoja nikupe mfano hai. Mimi babu yangu Mzee Katekela, huyu aliyezaa baba, Mzee Katekela, babu yangu mimi, baba yake baba. Zamani za nyuma huko hata mimi sijazaliwa, alikuwa ananihadisia baba. Alikuwa na msafara wake, yeye alikuwa ni mtemi na alikuwa ni mzee wa mahakama ya mwanzo kule vijiji vya Uvinza. Akawa ana msafara wake wanakwenda Kigoma mjini. Hapo hajaokoka sasa, ndo wale wazee wa Nyerere wale wapiga njanga wale. Amefika kule sehemu moja inaitwa kwa Mchaga. Hapo kwa Mchaga walikuwepo Waarabu, Zanzibar Roji pale, Zanzibar High, na wale Wachaga wanapika chai na nini. Sasa mzee wangu alikuwa ni chifu wa kunywa pombe. Yaani anakunywa pombe mpaka anaoga. Alipofika pale kwa Mchaga akakuta wanapika chai. Akafikiri chai ni pombe. Akawaambia, hii ni nini? Wakasema chai. Akauliza kwa Kiha, burasonsa, yani ni vitamu. Wakasema vitamu. Akasema numpe kidogo butoi bukei mponje, yani nipeni kidogo nionje. Wakamwekea, wakampozea pozea, wakampa. Ndugu yangu akaipiga tamu. Akasema oh, burasonsa. Akachukua kibuyu sasa kile cha pombe akawapa, nyuzuliza mno, yani nijazie humu. Wakajaza chai sasa ya moto. Sasa unajua wazee wa zamani vile vibuyu wanakuwa na ile mirija ya kunywea. Akatoka nje anawaita wazee wenzake akasema leka manze subire mponje, yani ngoja nirudie tena nionje. Si akaingiza mle mrija akavuta. Kumbe aliyokunywa mwanzo ni chai iliyopozwa. Sasa hii ni chai halisi. Alivyokunywa tu na alijikuta yuko chini na ile chai yote ikamwagikia. Aliruka analia, yeah, yeah. Sasa chifu mzima, wazee wa serikali wanamcheka. Akachana ile nguo yake ya kiganga akasema, nu mwana wondoga siga muntala ntakangwi chai. Yaani na mtoto nitakayeacha duniani asije kunywa chai. Unaona, nimezaliwa mimi baba hanywi chai. Kwenye familia tumeanza kunywa chai mwaka gani? 2016 17. Chai. Ila tulikuwa tukinywa chai tutawashwa, tutatapika, ni wagonjwa zaidi ya wiki.
Kisa babu alisemaje? Na mtoto nitakayeacha asinywe nini? Ikawa ni laana ya familia. Tulivyogundua tukaanza kusema sisi tumeokoka, tukaanza kuyakataa hayo maroho. Kwa nini yalitufata? Babu alitamka akiwa kwenye uchungu wa kimadhabahu. Kwa hiyo hata hizi laana za kabila ni maagano yanayopata kabila lote likitokana na waasisi wake walivyojitamkia kwenye madhabahu. Naomba wale wanaharakati mfuatilie kitu kimoja. Kuna hawa wadudu wanaitwa kumbikumbi. Mnawajua? Kwa lugha ya Kiha wanasema nini? Inswa. Eti wangapi wanapajua Tabora? Tabora eh? Inswa hizo kumbikumbi zinatoka saa ngapi Tabora? Ukanda wa Tabora, Igagara, Usinge, Ulambo, Kaliwa mpaka Nguruka kwenda mpaka Uvinza. Zile inswa zinatokaga usiku mpaka Igunga eh? Unaona eh? Mpaka huku zinatoka usiku. Lakini kuanzia Nyakanazi kwenda hadi Kakonko, Kibondo, Kasulu, kwenda hadi Kigoma yote mpaka huko unaona hadi Kagera, inswa zinatoka usiku, mchana. Unajua kwa nini? Inswa hizi tunazokula ni watoto wa mizimu. Zinatokana na kichuguu. Kichuguu kinatoka wapi unajua? Ikitokea babu alikuwa mganga wa kienyeji, alafu anapokufa, tabia ya ile mizimu huwa inachagua mtu huyu kwenye familia awe mlisi. Akikosekana, vile vidude huwa familia inaviacha kwa kuvitelekeza, kama ndani inaamua kuhama nyumba, si ndivyo? Wakiviacha ndani vinatengeneza kichuguu. Kichuguu cha ndani ya nyumba kinatoa kumbikumbi wanaotoka saa 11 jioni mpaka saa 2, Waha wanaita intunda. Maana yake hiyo familia imetelekeza mizimu. Kitakachoikuta hiyo familia, watakuwa na roho ya kukataliwa pamoja na wagonjwa wa kifafa. Kuna wengine wanaenda polini wanavitupa vile vimizimu vile vya mababu, vimikoba mikoba, wakivitupa kule kinatokea kichuguu. Kile kichuguu ndo hizo nyiswa sasa, hizo kumbikumbi zinatoka. Na ndio maana fuatilieni washirikina na waganga wa kienyeji, mazindiko na matambiko ya kiukoo yanazindikwa kwenye vichuguu. Kwa nini wanazindika kwenye vichuguu? Wanaenda kuiomba samahani mizimu. Kuleni inswa tu, haina madhara, si tumeokoka? Vunja vunja, kemea, kula tu, ila chanzo chake huwa ni hichi. Bwana atusaidie. Ingawa zenyewe zinaendaga zinajizaliana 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 kwa kutumia wale insects gani wale wanaita mwami, lakini asisi ya hizo kumbikumbi, vichuguu, chanzo ni hicho. Kuna wengine wanayachukua wanayatupa kwenye vyoo. Ukiyatupa chooni umeyarudisha kwao, yanarudi kuua. Ndio ile unakuta kila mwaka anakufa mtu, kila mwaka anakufa mtu kwa ugonjwa wa presha, kansa, sukari, nini. Anaanguka chooni, anakata moto, mwingine anakuwa zezeta hivyo. Bwana atusaidie sana. Naongea mambo mengi, sijui kwa nini hata. Lakini hiyo ni laana ya kabila. Laana ya ngapi? Ya nne. Laana ya tano inaitwa laana isiyo na sababu, yaani laana bambikizi. Laana bambikizi ni laana ambayo mtu anatupiwa bila hatia, ila mafanikio yake yanakuwa ni daraja la kifo chake.
Yaani kana kwamba wewe uko vizuri na mme wako, umezaa watoto, mna nyumba, mna pikipiki. Wachawi wanasema kwa nini yeye anapendwa na mme wake? Kwa nini wao wajenge nyumba? Kwa nini wawe hadi na pikipiki? Tutaona mwisho wao. Wanasukota kombola, wanalitupa kwako. Hiyo inaitwa laana isiyo na nini, ambayo sisi tuliookoka imeandikwa kwenye Mithali 26:2, kama shomoro katika kuhangaika kwake na bayuwayu katika kuyumbayumba kwake kadhalika, laana isiyo na sababu haimpati mtu. Bwana asifiwe. Laana ya sita inaitwa laana ya Torati. Laana ya Torati ni hatia inayofuatilia mtu kwenye itikadi za kidini, yaani hasa misimamo ya kiibada, misimamo ya kiimani, misimamo ya maombi, misimamo ya kufuatilia miujiza za kimungu kwenye maisha yako. Inafanyaje hii laana? Mfano uliwahi kutenda dhambi fulani, mfano hasa kwa nichukulie mfano dada, Bwana sifiwe, amewahi kuingia kwenye mahusiano alafu akabeba mimba isiyotarajiwa, alafu ikawa wameitoa, si ndio? Akaomba toba, akatubu, akatubu, akatubu na akasamehewa, na hadi vipawa na karama zikaingia ndani, na ndani ya kanisa amesamehewa kabisa. Lakini laana ya Torati inafanya hivi, pale unapokwenda mbele za Mungu, yani umezama kabisa, le, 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 roho ambapo angeshughulika na wewe, linakuja wazo ndani, wewe malaya, wewe ulitoa mimba, na wewe unaomba, unasikia moyoni kuu kuu, ule uwepo wa Mungu wote unafanyaje? Yayu, unabaki mkavu, unapiga na miayo na usingizi unakujia, na unatamani na kwenda nyumbani, unatoka umechoka. Kila ukiomba ni rahisi kuingia rohoni na kutoka haraka. Hiyo ni laana ya Torati. Kwa hiyo ukitaka kuishinda, usivunje roho za mababu, shughulika na chanzo chako. Unashughulikaje? Imeandikwa ushindi wetu kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 1. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa nini Yesu? Biblia imesema alichubuliwa kwa ajili yetu, alijeruhiwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Lakini andiko lingine linatia nguvu, linasema Kristo Yesu ametukomboa katika laana ya Torati, maana mwenyewe alifanyika laana kwa ajili yetu, kama ilivyoandikwa, amelaaniwa mtu yule aangikwaye msalabani. Maana yake katika yeye tumehesabiwa haki.
Ji proud ndani kwamba nimesamehewa. Napenda kawimbo ka Yerusalemu mnaimbaga, kwa damu yake Bwana, kwa damu yake Bwana, oh, nimesamehewa. Hivi mmeshawahi kukatafakari kindani ndani? Msiimbe kishabiki yako kawimbo ni kazito, kana message. Bwana asifiwe sana. Hiyo usipoivunja inaweza hata ikakutoa kanisani. Maana kila unachokifanya kwa Mungu kinaonekana ni bure. Na ni rahisi hata kusema wengine wameokoka ila sisi sijui hata mbinguni kama tutaingia. Kwa nini mashaka? Na ni rahisi hiyo laana kukurudisha tena kwenye dhambi. Leo unatubu, kesho unadondoka. Leo unatubu, kesho tena unadondoka. Kwa nini? Laana ya Torati. Hebu mwambie mwenzako, vunja laana ya Torati wewe. Bwana asifiwe. Laana ya saba Ni laana inaitwa laana ya nchi. Laana ya nchi. Unaona, mfano niseme tu ukweli. Ukweli haufichiki. Unaona tukio lililotokea kuanzia Oktoba 29 kwenye uchaguzi Tanzania mpaka tarehe 1-2 mwezi wa 11. Lile tukio lile wakati wa uchaguzi, damu nyingi ilimwagika, si ndio? Kile kwenye ulimwengu wa roho ni hatari kwa Tanzania, kwa sababu ile ni laana ya nini? Ya nchi. Na ile acheni kuilaumu serikali, ila Tanzania tutubu, kwa sababu infection of that blood inaathiri taifa lote. Kila anayeitwa Mtanzania ile infection inamwathiri. Bwana atusaidie sana. Waliookoka msilaumu tu serikali wala kulaumu majina ya watu. Hilo shetani aliipanga kuipiga Tanzania, na tuna wakati mkubwa sana wa kuomba toba. Na hata hapa tumeratibu kabla ya kuanza mwezi Juni tutakuwa na maombi ya siku 14 ya kuomba toba kwa ajili ya Tanzania. Na mwezi wa 8 tuna kongamano wakati wa mkutano. Tutawaalika na viongozi wa serikali waje waombe na sisi, tuitakase nchi yetu, tumtakase rais, tutakase wabunge, tutakase madiwani, tutakase, kwa sababu nchi sasa ina viongozi, ila chini adui alitupaka damu. Bwana atusaidie sana. Tuna kazi hiyo, sio sisi tu. Haya hayajaanza leo, yalikuwepo hata wakati wa Agano la Kale. Shetani alikuwa akichomeza chomeza vitu vya jinsi hii, lakini kanisa la kule walikuwa macho, walipoifuta nchi ilisimama kwa amani. Bwana asifiwe sana. Hiyo inaitwa laana ya nchi. Waga ina uwezo wa kufuatilia. Nina kitu kikubwa nimefuatilia rohoni, chanzo cha hiyo Roho Mtakatifu alishanionyesha kuna vyanzo vingi vya mbali, ila siwezi kusema kwako, maana ni issue ya serikali. Lakini kwa kuwa ni muombaji, tutaomba, Bwana atatenda katika jina la Yesu. Sema amen. Hizo ndo laana saba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu kwa ndoto yake inaeleza kwamba anashambuliwa na laana ya nini? Laana ya nini? Ya ardhi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mnahitaji kuvunja hiyo ili Bwana awatetee. Kwa maelezo hayo yote, hizi karatasi tutaendelea nazo kesho. Wewe ambaye hatujaisoma endelea kuandika, na wewe ambaye bado tuletee kesho, nayo bado tuna semina, ila kesho zoezi hili tutalimaliza. Amen. Bwana asifiwe. Labda kwa faida, kwa sababu online tumesoma moja tu, tuna ndugu walioko nchi za nje wanatusikiliza. Kuna huyo anasema, niliota kuna mama ananipa mtoto wake nimlishe chakula, maana yeye akimlisha hataki, mimi nikimlisha anakula vizuri. Hii ni ishu ya kibali kwenye maisha yako imefunguka, lakini uwe makini kwa sababu hiyo ishu inatafuta kuharibu maisha yako ya uchumi. Ni hivi, wakati wasemapo kuna amani na salama, huwa uharibifu unafanyaje? Unawajia kwa ghafla. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Yote namtolea Yesu, na mpa moyo wote, nitampenda siku zote na mwandama kila saa. Yote, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote, yote kwake. Ee Mwokozi, natoa asante. Yote kwake, yote Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya ufunuo huu na yale ambayo yamefichika sirini juu ya maisha ya watoto wako, na umenipa mamlaka hii kusimama mbele ya mtu huyu kwa sababu ya ile vita iliyodhihirisha juu ya maisha yake katika ulimwengu wa roho.
Nami ninanena sasa katika jina la Yesu, kama vile ilivyoandikwa, mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, mtakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Ninatamka leo kufunga utekelezwaji na utendaji wa kazi za shetani juu ya hatima ya mtu huyu kwa jina la Yesu aliye hai.
Ndoto zote za kushindwa.